Habari za ulimwengu. Dodoma. Wasiojulikana waua watano kule Dodoma. Watu watano wa familia moja wameuawa na watu wasiojulikana katika eneo la Zanka wilayani Bahi mkoani Dodoma. Hivyo kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na ambapo amebainisha kuwa jeshi hilo linaendelea na uchunguzi juu ya tukio hilo. Na uyoga waua watatu wa familia moja. Katika hali ya kustajabisha, watoto watatu wa familia moja wamefariki dunia baada ya kudaiwa kula uyoga unaodhaniwa kuwa na sumu katika eneo la Igombanilo, Nzega, mkoani Tabora. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao amesema waliokula chakula hicho ni mama na watoto wake, ambapo mpaka sasa mama na mtoto mmoja wanaendelea vizuri na wameruhusiwa kutoka hospitali. Kamanda Abwao amewataja waliofariki dunia kuwa ni Happiness Grayson, Anastasia Grayson na Maria Grayson. Na wavuvi wafa maji. Wavuvi wawili waliofahamika kwa majina ya James Jonas na Rock Kamala, wakazi wa kijiji cha Nyandago, kata ya Butundwe, mkoani Geita, wamefariki dunia huku mmoja akiokolewa baada ya mtumbwi waliokuwa wakisafiria katika ziwa Victoria kusombwa na kimbunga cha upepo mkali uliopelekea mtumbwi huo kukosa mwelekeo na kugonga mwamba kisha kuzama. Arusha. Mke wa mtu adaiwa kuuliwa na mchepuko. Mwili wa Teddy Maria, mkazi wa Ilbol Kisiwani, umekutwa umetupwa kwenye shamba la mgomba ukiwa na majeraha ikiwemo kung'atwa na meno, huku akidaiwa kuuawa na hawala yake ambaye ni mchepuko kwa maarufu. Taarifa za wakazi wa eneo hilo wanadai marehemu alikuwa na uhusiano wa siri na mwanaume nje ya ndoa ambaye anadaiwa kutekeleza mauaji hayo kutokana na kumtuhumu marehemu kutoa ujauzito wake. Hivyo kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justine Masenjo amesema wanamshikilia Emmanuel Lazaro, mtuhumiwa ambaye alikamatwa kutokana na baadhi ya nguo zake na viatu kukutwa eneo la tukio. Nao upepo mkali na mvua kubwa zimeathiri miundombinu ya umeme. Mvua za asili miundombinu ya umeme. Huo ni upepo mkali na mvua kubwa ambazo zimeendelea kunyesha maeneo mbalimbali hapa nchini zimeathiri miundombinu ya umeme. Shirika la umeme nchini limeeleza kuwa hali hiyo imepelekea baadhi ya wananchi kukosa huduma ya umeme kwa nyakati tofauti. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa TMA imetoa tahadhari ya mvua kuanzia Januari tarehe 22 mpaka tarehe 25 kwa maeneo ya kadhaa nchini ikiwemo Dar es Salaam, Pwani, Lindi na visiwa vya Unguja na Pemba. Nayo watu milioni 2 wanaoishi na VVU hawatambui hali zao za afya. Serikali yasema kati ya milioni 1.7 wanaoishi na VVU, milioni 1.5 ndio wanatambua hali zao. Hivyo waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema Tanzania inakadiriwa kuwa na watu milioni 1.7 wanaoishi na virusi vya ukimwi, yani VVU, lakini wanaotambua hali zao za afya ni milioni 1.5. Amesema watu hao milioni 2 ndio wanaochangia maambukizi mapya bila kujua. Mpaka sasa wanaotambua hali zao ni asilimia 88 na wanaotumia dawa Ni sawa na asilimia 98 na waliofanikiwa kufubaza makali ya virusi ni asilimia 92. Hivyo wizara inakusudia kupunguza idadi ya watoto wachanga wanaozaliwa na VVU kutoka 6,000 kila mwaka kwa kuhakikisha inamfikia kila mwanamke mwenye ujauzito. Nako nchini Liberia watu 29 wafariki kwenye mkanyagano wa maombi. Liberia watu 29 wafariki kwenye mkanyagano wa maombi. Watu takriban 29 wamepoteza maisha baada ya kukanyagana kwenye mkusanyiko la maombi katika mji mkuu wa Liberia. Polisi wamesema idadi ya vifo huenda ikaongezeka. Hivyo msemaji wa polisi Mose Seto ameliambia shirika la habari la AFP kwamba idadi ya waliofikia huenda ikaongezeka kwa sababu baadhi ya waliojeruhiwa wamo katika hali mbaya. Kati ya waliofariki kuna watoto 11. Vyombo vya habari vimesema kuna utata kuhusiana na maelezo juu ya mkusanyiko huo mkubwa. Mchungaji Abraham Kromahi. Na mashirika ya ndege huko Ethiopia yasema athari za 5G kwenye mawasiliano ya ndege. Mashirika ya ndege ya hofu athari za 5G kwenye mawasiliano ya ndege. Hivyo mashirika 10 ya ndege nchini Marekani yameonya kuwa uzinduzi wa huduma za 5G uliofanyika jana huenda ukaleta athari kwenye safari za ndege kwa kucheleweshwa au kukwama, hususan wakati wa hali mbaya ya hewa. Jana Januari hiyo walisema kwamba huduma ya mtandao wa 5G ilianza kutumika nchini Marekani kwa kuwashwa minara 4500 ambayo inadaiwa inaweza kuathiri mawasiliano ya ndege za Boeing 777. Mashirika makubwa ya ndege ikiwemo Emirates, Air India na Air Nippon Airways, Japan Airlines, Lufthansa na British Airways yamesitisha safari zake kutokana na huduma hiyo. Na katika michezo na burudani, kundi E, Ivory Coast na Equatorial Guinea zaingia hatua ya mtoano. Hiyo ni AFCON, bingwa mtetezi Algeria naye atolewa. Timu Algeria imetolewa kwa kufungwa goli 3-1 na timu Cote d'Ivoire kutoka katika mchezo wa mwisho wa kundi. Equatorial na Guinea imeifunga timu Sierra Leone goli 1-0 huku Cote d'Ivoire na timu Equatorial Guinea zafuzu kucheza hatua ya mtoano. Na yule nguli wa masumbwi hapa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo na Ibrahim Class wavuliwa mikanda ya WBF. Shirika la ngumi za kulipwa duniani limewavua mikanda ya ubingwa wa WBF International mabondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo champezi huyo na Ibrahim Class kutokana na kutotetea mikanda hiyo kwa muda mrefu. Rais wa shirikisho hilo Howard Goldberg kutoka Afrika Kusini amethibitisha mabondia hao kuvuliwa ubingwa wa mikanda hiyo kutokana na kukaa nayo muda mrefu bila ya kuitetea, tofauti na sheria za WBF zilivyo sasa. Mikanda ipo wazi katika uzani wa Super Watts KG 70 na Super Feathers KG 59 kwa sababu kisheria walitakiwa kuitetea katika kipindi cha miezi 6, lakini Mwakinyo aliacha na kwenda kuwania mkanda wa ubingwa wa Afrika ABU.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.